Tunajifunza kutokana na makosa.
Unamwambia nini Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan? Ghasia hii anavyoiona hapa, unamwambia nini?
Nadhani anashuhudia, hata wawakilishi wake wanashuhudia, ila anapoona naye atajifunza ili aweke utaratibu wa jinsi gani ya watu kuingia uwanjani, hasa kukiwa na tafrani mchezo wa huu ambao ni fainali. Kwa hiyo ina maana kwamba watajifunza, hata TFF watajifunza kwamba tufanye nini ili tutakapo, na ufahamu kwamba tumeingia kwenye kinyang'anyiro cha kuingia kwenye kombe la nini lile ambayo tumeingia nchi za Afrika Mashariki, ili nasi tuandae. Kwa hiyo hii iwe mfano kwamba je, tukiandaa watu wakijitokeza kwa wingi tunafanya nini?
Wewe kama umri wako mzee wangu mkubwa sana, unaiona Yanga leo inashinda goli ngapi?
Kwa mtazamo mpira huwezi kuongelea, maana na wale wenzetu Waarabu wana mbinu, wawe nje wawe ndani, huwa wanakuwaga na mbinu mbadala. Lakini kwa timu ya Yanga ninavyoifahamu tunashinda goli mbili.
Goli mbili. Unamwambia nini kocha Nabi?
Profesa Nabi kwanza ni kocha mmoja ambaye ni mtulivu, lakini pia hata hapaniki.
Awe na tahadhari hipi?
Likitokea jambo anabadilisha. Kwa hiyo tu ataangalia kwa ueledi wake na umri wake. Je, mpaka half time tumefanya nini? Tunapaswa tuwe tumeongoza goli hata moja, alafu tukatafuta goli la pili. Lakini kwa ueledi wake najua atafanya kitu kwa sababu ni kocha mzuri. Yeah.
Umesema goli mbili leo Yanga ungetamani ishinde, labda magoli haya wanafungwa na nani kwa utabiri wako?
Ama Mayele huyo lazima tumpe kipaumbele, lakini hata akikaa Nzinza Clement wasaidiane ili kila mtu apate goli moja.
Sawa. Huyo ni mzee wangu, tukihitimisha kwa kusema hivyo kwamba anaipa sapoti timu yake ya Dar es Salaam Young African ni kwenda kushuhudia mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Habari kwanza.
Nzuri tu.
Mzima.
Mzima.
Tusogee pembeni kidogo ili wengine waweze kupita. Mzee wangu, wewe tangu pale ambapo ulipozaliwa na mpaka umri wako kufikia hapo, hii ghasia ya hapa umeiona jinsi ilivyo?
Nimeiona.
Ulishawahi kukutana nacho kipindi cha ujana wako?
Hapana.
Kwa nini hapana? Wanasema kwamba mwaka 93 Simba ilisha kuingia fainali katika uwanja wa Uhuru. Wewe kwa umri wako ina maana 93 wewe ni mtu mzima zaidi ya hapo. Hujaiona ghasia kama hii ya leo ilivyokuwa imekuwa kubwa hapa?
Hapana, sijawahi kuiona. Maana hata kama nilikuwa kijijini wakati wa Sunderland na Yanga, nilikuwa nikifuatilia, lakini sijawahi kuona umati huu.
Wewe ni mkazi wa wapi kwanza, tuanzie hapo.
Mimi ni mkazi wa Kisemvule.
Kisemvule.
Yeah.
Nyumbani haswa ni wapi?
Mimi nyumbani ni Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Same.
Maeneo ya Kilimanjaro pale, na imani kuna mashabiki wengi sana wa Yanga. Tangu pita pita yako hapa, wewe umepita, umekaa muda mrefu hapa uwanjani, hukumwona mtu yeyote ambaye labda naye ametoka kule Kilimanjaro?
Wako wengi.
Wako wengi.
Ndio.
Unahisi kwa nini mtu ambaye anatoka Kilimanjaro anakuja hapa Dar es Salaam kuja kuwatazama Yanga? Unahisi ni kwa nini labda?
Ni mapenzi ya timu yake ya Yanga.
Ni mapenzi.
Mtu anaacha familia au ana meki pesa ili kupata nauli na vitu vingine vya kiingilio ili kuja kushuhudia fainali. Maana fainali ni neno kubwa. Kwa hiyo mtu yuko tayari awekeze kwa ajili ya kuona fainali.
Mpaka hivi sasa ni saa 5 sasa hivi, milango mageti bado hayajafunguliwa. Wewe kama mtu mzima uone kama hii inaleta tafarani, taharuki hapa maeneo ya uwanja Benjamin William Mkapa?
Ni tafarani, hatujaweza kuzoea utaratibu wa wenzetu wa Ulaya, ila tunajifunza. Leo wengi hawataingia kwa sababu ya umati huu, ni wachache watakaoingia, lakini pia wangeweka utaratibu wa kufungua mapema ili wale waliolipa tiketi zao wafanye nini?
Kwa nini?
Waingie, ili huku nje papungue.
Kwa sababu nje bado kuna watu wana tiketi hawajaingia ndani. Sasa pana mchanganyiko kati ya walio wenye tiketi na ambao hawana tiketi.
Wa Benjamin William Mkapa, huyu ni shabiki wa Simba. Ndugu, habari yako?
Salama kabisa.
Watani wako leo wanaingia dimbani kucheza na USM Alger. Wewe huko hapa, nini ambacho kimekufanya ufike hapa?
Imenifanya nifike hapa kutokana timu zote zishatoka. Sasa upinzani tuweke pembeni, tuisapoti pamoja Yanga ifike mbali.
Unadhani ni kitu gani kilichokufanya kuvutia kuja hapa?
Ni yani uwezo na jitihada walizoonyesha Yanga mpaka kufika pale.
Si mmesema kwamba Yanga wamekutana na timu dhaifu?
Ndio Yanga imekutana na timu yenye uwezo wao ndio imefika pale. Ni halali yake. Fika hapo. Ni yani inatokea ni muda ina, kama zali lako likitokea limetokea. Ndio na uwezo. Ni zali na uwezo. Na uwezo, zali na uwezo. Simba ni makosa yetu tuliyofanya tukatoka.
Mna nini cha kujifunza msimu huu?
Msimu huu usajili mpana.
Kutoka kwetu.
Usajili mpana. Wamefanya usajili mpana, wamefanya matokeo yao yakawa mazuri. Sio usajili wetu tuliofanya sio mpana kweli. Kikosi cha kwanza tunacho, ila cha pili cha kuokoteza ukweli unaonekana.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba?
Mimi nawaambia kwa sasa hivi tuisapoti Yanga kwa muda huu wamalizie. Tuisapoti Yanga ichukue kombe, ilete kombe Afrika. Tanzania ilete kombe. Ila sie tujifunze kwa hichi walichofanya Yanga mwaka huu. Tujifunze. Fanya Yanga tufike mbali.
Amo. Nyie Simba mmesema kwamba mlishawahi kuingia fainali mwaka na 93. Wewe ulikuwepo?
Sijakuwepo. Sijakuwepo kweli. Wengi ukiangalia sasa wengi hawajakuwepo. Wengi hawajakuwepo. Wengi hawajakuwepo. Wewe kuna uzee wa sura tu wa maisha, lakini sio mwaka huu hujakuwepo. Tuongee ukweli. Lakini kwa miaka hii tuangalie, unajua miaka mingi ishapita. Kwa miaka hii Yanga wamefanya vizuri, amefika pale. Tuwapongeze kweli, maana tumezomeana mpaka mwenzetu kufika pale ni kitu kikubwa ujue. Sio kidogo. Tuwasapoti na sisi tujifunze hapa Yanga walipofikia, ili na mwakani au tupakapo inavyokuja tuwe na usajili mpana.
Mwekezaji Mo Dewji anakutazama kwa hivi sasa, unamwambia nini? Mo Dewji, mwekezaji wa Simba, anakutazama hivi sasa, unamwambia nini?
Mimi Mo Dewji nachomshauri sasa, nachomshauri asimamie usajili yeye mwenyewe, maana akiwaachia watu atapata lawama kama mwaka huu alivyopata, atapata lawama. Asimamie.